Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Jina langu naitwa Cisco J, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tunakwenda kutazama mchezo wa marudiano Yanga dhidi ya El-MERREIKH kutoka pale Sudani. Ramadhani Mbwaduke, habari za wakati huu?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Mimi niko vizuri bwana Cisco.
Ndio.
Namshukuru yeye aliyetuumba.
Okay.
Yeah.
Bana, kuelekea kwenye mchezo wa marudiano kati ya Yanga na El-MERREIKH. Bana, Yanga wamefanya kile ambacho walikifanya katika mchezo wao dhidi ya Asas, mchezo ule wa marudiano bwana, ilikuwa ni Max Day. Sasa ni Ki Day bana, hii amepewa Aziz Ki.
Day, yeah. Yeah.
Bana, kwa nini Aziz Ki na si mchezaji mwingine?
Stephane Aziz Ki. Zipo sababu kadhaa.
Ndio.
Moja ni ya kibiashara.
Okay.
Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao wana majina makubwa, wapo kwenye kiwango sana.
Ndio.
Tangu atue Yanga kutoka nchini Ivory Coast alikokuwa akichezea klabu ya ASEC Mimosas, yeye amekuwa ni miongoni mwa iconic figures, miongoni mwa wachezaji ambao wanaibeba ligi kuu Tanzania bara kwa maana ya marketing kwenye masoko.
Ndio. Okay. Ndio.
Unapotaja wachezaji wapo kina Clatous Chota Chama, unataja wachezaji kama Prince Mpumelelo Dube, kina Feitoto.
Ndio.
Yanga pale wako wengi akiwamo yeye Stephane Aziz Ki, alikuwepo Fiston Kalala Mayele sasa hivi hayupo, kina Djigui Diarra. Yaani wachezaji ambao ukiwataja hivi wanatambulisha ligi kuu yetu, ligi kuu Tanzania bara ambayo ni miongoni mwa ligi kuu bora 10 barani Afrika. Sasa Yanga wanaona kana kwamba ni vyema yeye akabeba hii bendera katika mechi hii. Pili ni utaratibu wa Yanga wamejiwekea. Walishasema wenyewe kwamba katika mechi zao za nyumbani baadhi wataendelea kutumia majina ya wachezaji wao kadri siku zinavyokwenda, kwa maana ya kuwaenzi, kwa maana ya kuonyesha kwamba wanakubali, kwa maana ya kutambulisha mechi zao badala ya kutumia ile misemo iliyozoeleka sijui hawatoki sijui misemo mingi mingi sijui duo dai. Wao wamejiongezea ubunifu kupitia kwa idara ya mawasiliano ya umma ya Yanga chini ya Ali Shabani Kamwe, wamekuja na ubunifu huu kwamba wanatumia majina ya wachezaji wao kubeba mechi.
Ndio. Okay. Ndio.
Tatu, hili inaweza likawa la kujificha kidogo, lakini kwamba Yanga wanaendeleza utaratibu ule wa kuwanywesha bendera za Yanga wachezaji wao, maji ya bendera za Yanga.
Ndio.
Kivipi? Ni kwamba matukio kama haya ambayo wachezaji wanajikuta wakishangiliwa, wachezaji wanajikuta mechi ikibebwa jina lao, miongoni mwao hakuna hata mmoja, kama alivyosema Maxi Mpia Nzengeli katika mechi iliyopita, ni kwamba hawajawahi jina la mechi libebwe kwa jina lao.
Ndio.
Sasa hii maana yake Yanga wanakita muhuri katika nyoyo za wachezaji wao.
Yes.
Kwa maana kwamba wanajikuta sio tu kwamba wao pale Yanga ni sehemu ya ajira zao, lakini wanajikuta wao ni sehemu haswa kindakindaki, wapenzi. Wanachezea timu ambayo ni mwajiri wao, lakini wanajikuta wanaipenda kama vile ambavyo mashabiki mtaani wanavyozipenda timu zao.
Okay.
Kumbuka wao wametoka kwenye mataifa mengine, wamekuja nchini kwa ajili ya kazi.
Ndio.
Ajira yao, kazi yao ni mpira wa miguu.
Yes. Ndio.
Sasa Yanga wanaenda mbali zaidi. Badala ya kuwa tu ni watumishi wao pale ndani ya uwanja, lakini sasa wanaenda wanachukua brand ya Yanga. Klabu ya Yanga inajikita kwenye nyoyo za wachezaji, inajikita kwenye damu za wachezaji, wanajikuta wao kama ni sehemu ya Yanga. Ni masuala ya kisaikolojia. Yanga wamekuwa bunifu sana. Mchezaji anafika uwanjani anaona mechi nzima inaitwa jina lake, watu wanamuimba.
Ndio.
Kwa nini asijikute inaingia kuwa sehemu ya klabu za maisha yake hata pindi atakapoondoka? Maana yake anaongeza mzuka kucheza ile mguu wa shingo mguu wa roho, kuipambania timu.
Ndio.
Na hili lina akisi mpaka kwa wachezaji wengine, kwa sababu wanaona bwana, klabu yetu kweli inatuthamini, inachukua majina yetu kutambulisha mechi, tena mechi za kimataifa zile ambazo Yanga wanacheza nyumbani, kwa sababu hata hiyo unaisema ya marudiano dhidi ya Asas ya Djibouti ilikuwa ya nyumbani ya marudiano.
Ndio. Ndio.
Manake ndio ambazo Yanga wanazimiliki, wanapata jeuri ya kuziita kwa majina wayatakayo kwa ajili ya wachezaji wao kuwaenzi. Hii nayo ni sababu ya msingi ambayo ni mbili kwa wakati mmoja, kama nilivyosema, kujikita kwenye nyoyo za wachezaji, lakini la pili kuongezea mzuka kucheza mguu wa shingo mguu wa roho kama sehemu ya motivation, kama sehemu ya motisha kuwasukuma wacheze waifie timu. Lakini sababu nyingine hii sasa ni ya kiuchezaji zaidi.
Ndio.
Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye amekuwa katika kiwango bora sana. Msimu uliopita pia alionyesha kiwango bora. Labda nikukumbushe jambo moja bwana Cisco na watazamaji wako.
Ndio.
Yanga msimu ule ambao walimaliza ligi unbeaten, yani bila kupoteza mechi, wakamaliza wakatoa ubingwa na pointi 74, sio?
Yes.
Lakini wakiwa wamefunga mabao 49. Katika mabao 49 waliofunga, bwana Cisco na watazamaji wako, ni kwamba ukifanya ile tunasema small small details, mambo ya kujificha ficha, ukachunguza kiundani, katika mabao 49 waliofunga, Mabao 32 yalifungwa na wachezaji wa Yanga kwa miguu ya kulia.
Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Mabao 8 Yanga waliyafunga kwa vichwa.
Okay.
Tena kati yayo 4 aliyafunga Fiston Kalala Mayele ya vichwa.
Ndio. Yes.
Yanabaki mabao mangapi? Yaliyobaki mabao 3 kati ya mabao 9 yaliyobaki, kwa sababu nishakwambia wamefunga mabao 49.
Ndio.
32 mguu wa kulia, 8 ya vichwa, jumla 40.
Ndio.
Kati ya hayo 8 ya vichwa, 4 ya Mayele, yamebaki mabao 9. Katika mabao 9 yale 3 wapinzani walijifunga katika msimu ule 21 22 kwenye ligi kuu.
Ndio. Ndio.
Moja walijifunga Dodoma Jiji, golikipa wao by then wakati huo alikuwa Hussein Masalanga kama sikosei.
Okay.
Shuti ilipigwa na Dickson Ambundo katika kuudaka ukatumbukia wavuni kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Lingine alijifunga Dante wa KMC katika mechi mojawapo kwa Mkapa, Yanga dhidi ya KMC, bao mojawapo alijifunga Dante. Mpira ulipigwa na Mayele.
Ndio.
Marejeo ya video ndo alionyesha kabisa kwamba alijifunga Dante, kwa sababu katika uchezaji ule moja ilionekana kana kwamba Mayele amefunga, lakini alijifunga Dante. Bao nyingine alijifunga Emmanuel Charles wa Namungo katika mechi mojawapo ya Yanga dhidi ya Namungo.
Okay.
Kwa hiyo matatu amejifunga. Yabaki mabao mangapi? 6.
Sita.
6 yamefungwa na wachezaji wa Yanga kwa miguu ya kushoto.
Ndio.
Yanga kiufundi sasa tunasema small small details hizi ni ngumu kupata kwingine kwingine.
Okay. Yes.
Hapa najidai kabisa ni matokeo ya kufanya utafiti bwana Cisco. No research, no right to speak.
No right speak, yeah.
Kwa hiyo Yanga unajikuta katika mabao 49, kumbe wachezaji wao kumalizia mipira kwa mguu wa kushoto ni mabao 6 tu. Sasa unafanyaje? Kwa sababu kuna nafasi na maana zinapotea kwa sababu zinahitaji mashuti yatokanayo na miguu ya kushoto, halafu wao wafungaji wa miguu ya kushoto wamechangia mabao 6 tu kati ya 49. Hii ni miongoni mwa sababu za kumsajili Stephane Aziz Ki, najua.
Yes.
Zipo sababu nyingine kadhaa akiwamo Stephane Aziz Ki wanamtoa kule ASEC Mimosas Ivory Coast.
Okay. Ndio.
Katika ligi kuu ya Ivory Coast yeye ndo alikuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast, MVP. Hiyo inaweza kuwa miongoni mwa sababu, lakini sababu ninayosema mimi small small details ya kujificha ni pamoja na hii.
Ndio.
Yule ni left footer mzuri kupiga mashuti. Sifa zake nyingine, mzuri kupokea mipira ya kwanza, kupiga chenga, kudribble na kupiga mashuti ya kulenga lango.
Ndio.
Yanga wakamsajili na matunda wakayaona mwishoni mwa ligi kuu msimu uliomalizika. Katika mabao aliyofunga sasa yameongezeka kutoka 49 yakawa mabao 61.
Ndio.
Sababu gani? Zipo sababu kadhaa, lakini mojawapo ni mchango wa Stephane Aziz Ki katika kupachika mabao.
Ndio.
Alipachika mabao 9, alitoa assist 4. Kwa hiyo Yanga mabao yameongezeka. Kwa ule mpango kazi ule kwa kumtumia mchezaji ambaye anatumia mguu wa kushoto aongezeke kwenye kikosi, imezaa mabao hayo ya ziada kati ya yale 61.
Ndio.
Lakini hiyo haitoshi. Hata kufika kwao kuweka rekodi yao ya kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Stephane Aziz Ki alibeba kwa kiasi kikubwa dhima hiyo, alichangia sana.
Ndio.
Of course ni timu nzima, mpira wa miguu ni mchezo wa kitimu, lakini kwa mchango mmoja mmoja unaupata pia Stephane Aziz Ki. Kama unakumbuka vizuri, mechi nyumbani ya play off kuingia hatua ya makundi kombe la shirikisho bila bila dhidi ya nani?
Ndio.
Dhidi ya ile timu ya Club Africain ya Tunisia, bila bila kwa Mkapa.
Ndio.
Baadhi ya watu wakakata tamaa kama unakumbuka vizuri, yakasemwa mengi, lakini Nasreddine Nabi anajua ana kikosi bora kikiwamo na wachezaji nyota kama Stephane Aziz Ki, alijua nini anaenda kukifanya.
Ndio.
Kweli katika mechi ya marudiano uwanja wa Rades kule nchini Tunisia, jiji la Tunis, Yanga wakashinda kwa bao 1-0. Hili bao alifunga nani? Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Pasi toka kwa Shwaboy alipiga kwa Mayele, Mayele akaupiga kwa kichwa akamdondokea Stephane Aziz Ki akaunganisha kamba.
Kamba, ndio.
Stephane Aziz Ki akaipeleka Yanga makundi.
Makundi.
Of course ni timu nzima, ila bao lake likaipeleka hatua ya makundi.
Ndio.
Yaliyofuatia baada hapo imebaki historia, kwa sababu Yanga walifika mpaka fainali, walicheza dhidi ya USM Alger kwa Mkapa akafungwa 2-1, ugenini kule Algeria wakashinda 1-0.
Yes.
Mechi ikaisha kwa matokeo ya sare ya mabao 2-2 kwa kanuni ya bao la ugenini, ubingwa akatwaa USM Alger.
Ndio.
Kwenye ligi kuu Stephane Aziz Ki akawa katika yale mabao 61 nimekutajia mabao aliyofunga, lakini alikuwa ndiye mchezaji tishio zaidi kuelekea kwa wapinzani kutoka Yanga, kwa sababu ligi kuu nzima mechi zote zilizochezwa Yanga alicheza mechi 30, Stephane Aziz Ki alicheza mechi 24.
Ndio. Okay.
Katika mechi 24 alizocheza alicheza dakika 1381 bwana sisi.
Ndio.
Dakika hizi 1381 Stephane Aziz Ki alipiga mashuti, yani attempts, majaribio ya kufunga mashuti 56.
Ndio. Okay.
Katika mashuti 56 bwana Sisco na watazamaji wako, 25 alilenga lango, 9 ndo mabao, alafu akatoa assist 4.
Idadi hii ya mashuti aliyopiga Stephane Aziz Ki katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika ilimfanya awe mpiga mashuti namba 2 katika Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ndio.
Namba 1 alikuwa Fiston Kalala Mayele, alipiga mashuti 94, 39 yamelenga lango, akafunga mabao yale mangapi?
Okay.
17, akawa top scorer. Namba 2 kwenye kupiga mashuti alikuwa Saido Ntibazonkiza wa Simba, alipiga mashuti 54, 32 yamelenga lango, kafunga magoli 17.
Ndio. Ndio.
Manne akiwa Geita Gold, 13 akiwa Simba.
Ndio.
Assist akatoa 12. Anayefuatia alikuwa, nakumbuka, alikuwa ni Prince Mpumelelo Dube wa Azam, alipiga mashuti 52, 25 amelenga lango, 12 kamba.
Ndio. Okay.
Alafu alifuatia Moses Phiri wa Simba, yeye alicheza mechi 18 kati ya 30, dakika 1523, mashuti 47, 23 amelenga lango, akapachika mabao 10 na assist 3.
Ndio.
Kwa hiyo unaona hiyo orodha, Stephane Aziz Ki kwenye ligi yeye ndo mpiga mashuti namba 2 ndani ya Yanga. Na sio Yanga tu, ligi nzima sasa, kwa sababu wa kwanza Mayele kama nilivyotoka kutajia. Umeshaona hapo Stephane Aziz Ki na ndiye mfungaji namba 2 katika Ligi Kuu Tanzania Bara ndani ya Yanga. Baada ya Mayele mabao 17, Stephane Aziz Ki mabao niliokutajia ngapi? 9.
Ndio.
Msimu huu umeanza, achana na michuano ya kimataifa ambayo mchango wake unaonekana, namna anavyowavuruga wapinzani, guu lake la kushoto amekuwa mtamu zaidi msimu unaweza kusema, kwa sababu kuna kitu inaonekana kama ameongezeka hivi, hasa pengine mwalimu Miguel Gamondi amemuongezea, kuna vitu amezungumza naye.
Ndio. Okay.
Mwargentina huyu ana mbinu nyingi, anajua namna gani ya kuwajenga wachezaji wake wacheze kwenye kiwango bora zaidi.
Ndio.
Mbili, ujio pengine kwa wachezaji ambao wametoka katika ligi kuu ya Ivory Coast. Ivory Coast wametua Yanga, pengine nayo imechangia kumuongezea mzuka. Na maanisha nani? Kouassi Attohoula Yao ametoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast yao yao.
Yeah. Yes. Ndio.
Yes, lakini pia kuna Peodoh Pacome Zouzoua naye ametoka ligi kuu ya Ivory Coast akiwa ndiye mrithi wa Stephane Aziz Ki ya tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast.
Ndio.
Stephane Aziz Ki baada ya kuondoka kuja Yanga, aliyefuatia msimu uliomalizika ulioisha wa 2022-23 tuzo ya MVP mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast ni Pacome Zouzoua, yupo Yanga.
Ndio.
Pengine hao nao wamechangia. Nasema hivi kwa sababu gani?
Ndio.
Kwenye ligi kuu hapa tunapozungumza, Stephane Aziz Ki mechi tatu za Yanga ambazo amecheza zote kacheza.
Ndio.
Stephane Aziz Ki kacheza dakika 245 mpaka dakika tunapozungumza, ndiye anayeongoza kupiga mashuti mengi kwenda kwa wapinzani.
Okay.
Tayari msimu uliopita kumbuka nimkwambia alikuwa namba 2 nyuma ya Mayele.
Yes.
Msimu huu hapa tunapozungumza, raundi ya tatu, kila timu imecheza mechi tatu, Stephane Aziz Ki ndio yuko on top katika kupiga mashuti.
Okay.
Ashapiga mashuti 11.
Ndio.
Katika mashuti 11, 6 amelenga lango. Mabao mawili, assist moja. Ashachangia mabao matatu kati ya mabao 11 waliofunga Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ndio.
Hawajaruhusu bao, wako kileleni, matokeo ya 100%. Sasa Stephane Aziz Ki manake pale mbele, ingawa yeye siye mshambuliaji kinara, lakini mbaya mno hivi sasa kwa Yanga katika msimu huu katika kupachika mabao.
Ndio. Ndio.
Kwenye ligi kuu ya mabao 11 bwana Cisco, yeye amepachika mabao mawili, lakini kuna Maxi Mpia Nzengeli naye amefunga mabao mawili, ana assist upo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kuna Mudathir Yahya basi ana mabao mawili, of course yeye ana assist.
Ndio.
Lakini kuna Kouassi Attohoula Yao ana bao moja, ana assist mbili.
Ndio.
Unaona mabao matatu matatu mchango.
Yes.
Lakini kuna Hafiz Wonta Konkone ana bao moja, ana assist moja. Lakini kuna Pacome Zouzoua ana bao moja, umeshaona?
Yes.
Yes. Lakini pia Dickson Job ana bao moja.
Ndio.
Lakini kuna Kennedy Musonda ana bao moja. Hayo ukiyajumlisha unapata yale mabao 11 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Nimetaja tu yote lakini kuonyesha namna gani Stephane Aziz Ki amekuwa katika kiwango bora na mchango wake, achana na haya mabao ninayosema mawili, achana na assist katika ligi kuu, lakini presence yake, kuwapo kwake akiwa kama mshambuliaji wa pili baada ya mshambuliaji kinara katika mpangilio wa Mwalimu Gamondi wa 4-2-3-1.
Ndio. Ndio.
Yeye anakuwa wa pili, lakini cheza yao wanapishana sana na wenzake, yani wanapishana nafasi zile. Tunasema ile fluidity in positions, ku exchange, kubadilishana nafasi. Unamwona yeye ni wa pili, lakini usishangae hata hii mechi dhidi ya Al-Merreikh mara unamuona kulia, mara unamuona kushoto.
Ndio.
Akiwa kulia utaona amepishana na Maxi Mpia Nzengeli ameingia kati, au Maxi Mpia Nzengeli anaenda kushoto, alafu alokuwa kushoto anakuja kati, aidha kwa Kennedy Musonda, aidha Pacome Zouzoua amepanda amekuwa hapo.
Ndio.
Wanabadilishana sana nafasi. Matokeo yake wapinzani wana wakati mgumu. Wahakikishe huyu Stephane Aziz Ki mwenye mguu uliotunatuna na ana mikwala, anapandisha kibukta chake hivi, anawatisha wapinzani.
Ndio.
Wahangaike kumzuia yeye ambaye akipata nafasi tu shoot. Lakini wakati wanahangaika naye wanampa nafasi nani? Maxi Mpia Nzengeli.
Yes.
Ukihangaika na Maxi Mpia Nzengeli umemwachia nafasi Pacome Zouzoua. Ukihangaika na Pacome Zouzoua umemwachia nafasi mshambuliaji wa kati, anaweza akawa Clement Mzize, Walid, au akawa Hafiz Wonta Konkon au Kennedy Musonda.
Ndio. Ndio.
Ukihangaika nao wakati mwingine yupo Jesus Moloko anatokea kulia anaingia ndani.
Ndio.
Wakati mwingine kuna Faridi Musa, inategemea mwalimu amepangaje. Inakuwa shida kwa wapinzani. Shida hii pia inachangiwa na Aziz Ki kwa kutoa nafasi kwa Mudathir Yahya basi akipanda. Tazama, ni kiungo kati ya wale viungo wawili wa Yanga, lakini anakuwa mbele, ashafunga mabao mawili katika ligi kuu kwenye mechi tatu. Haya makali ya wengine wote yanachangiwa pia na purukushani, vurugu za Stephane Aziz Ki ambaye pia ni mzuri kwenye free kicks, chenga, dribbling yuko vizuri sana, ndio maana wanaomfahamu akituliza tu mpira hivi wanakwambia mtego huo hujakaa vizuri, tobo tobo, mara katoa assist au kapiga shoot.
Ndio.
Haya mambo yote nimejaribu kugusia tu baadhi ya sifa za Stephane Aziz Ki ambazo ukiweka kwa ujumla wake hushangai kuona kwa nini mechi inapewa heshima yake. Key Day ambayo Yanga yeye anaitwa Key ya KI, wao wameiweka funguo Key kwa maana ya KEY Kiingereza key, ambao ni funguo, wakisisitiza wewe Mtanzania, shabiki wa Yanga, mfuatiliaji wa soka ambaye unajua kabisa kwamba Yanga wako katika kupeperusha bendera ya Tanzania katika michuano ya kimataifa, basi kuwaunga mkono.
Ndio. Ndio.
Mojawapo wanasisitiza, mimi nakumbuka wanasema funga mlango wako wa nyumbani, nenda uwanjani kamsapoti Stephane Aziz Ki na Yanga kwa ujumla ili ipate matokeo bora dhidi ya El-Merreikh.
Ndio.
Funga mlango wa gari yako, nenda uwanjani. Funga mlango wa ofisi yako, nenda katika Key Day, siku ya Aziz Ki, kuiunga mkono Yanga, na bila shaka kwa kujazwa huku, kuwa motivated kwa kiwango hiki, pengine atafanya kama alivyofanya Maxi Mpia Nzengeli siku ambayo mechi iliitwa kwa jina lake, alifanya mambo makubwa sana.
Maxi Mpia Nzengeli. Yes.
Nakumbuka alifunga, sio la kwanza, akafunga goli la mwisho la tano na assist ya kutoa.
Goli la kwanza. Ndio. La mwisho. Yes. Alitoa na assist pia.
Yes, alishiriki mabao takriban matatu dhidi ya Asas.
Ndio.
Vipi kuhusu Stephane Aziz Ki? Kwa huu mchango wake wote niliousema, hata asipofunga lakini bado ana mengi ya kuyafanyia Yanga katika dakika 90 dhidi ya El-Merreikh.
Ndio.
Lakini sitashangaa pia akifunga, maana Yanga wamekuwa smart sana katika kummotivate yeye na wachezaji wenzake ili wapate matokeo chanya dhidi ya El-Merreikh ya Sudan.
Okay. Sawa.
Kumbuka 2-2 ugenini walizoshinda kwa kanuni za CAF, shirikisho la soka barani Afrika CAF, juu ya bao la ugenini Yanga watahitaji hata bila bila inatosha.
Ndio. Okay.
Wakitoa suluhu hiyo bila bila, sare 1-1 wanavuka. Hata wakipata ushindi wowote wanavuka. Hata wakifungwa kwa tofauti ya mabao isiyozidi bao moja wanavuka.